Tunakwenda kuliona somo jingine, sisi ni zaidi ya washindi. Warumi sura 8 mstari wa 37. Biblia inasema hivi: lakini katika mambo hayo yote tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Ndio maana sisi ni zaidi ya washindi. Wapendwa, maandiko haya aliandika Paulo, anaandikia Warumi, wale ambao kule Rumi walikuwepo Waisraeli ambao walisambazwa huko na huko na wengine wakaenda kule, lakini pia hata na watu wengine waliokata shauri kumwamini Kristo Yesu wakiwa huko. Wapendwa, sura ya 8:31 Biblia inasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wapendwa, sisi kama ni washindi, ina maana Mungu yuko upande wetu, hakuna atakayekuwa juu yetu. Kwa sababu tukifuatilia tunakuta Yesu kama ni mshindi, yeye ndiye mshindi, alishinda vita kuliko zote, sio duniani, hapana, vita zote ulimwenguni na mbinguni. Haleluya. Twende katika Warumi sura 8 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya. Hebu tuangalie Biblia zetu katika waraka wa Paulo kwa Korinto sura ya 14, tusikie Biblia inasemaje. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kujifunza hapa ni kwamba tunatakiwa tutafute sana karama za rohoni. Huwezi kutafuta karama za rohoni kabla hujampokea Roho Mtakatifu. Wapendwa, hapa anaposema lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo Yesu inakaa ndani yenu, kwamba ataihuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Wapendwa, kuwa na Roho Mtakatifu ni jambo muhimu sana. Kuwa na Roho Mtakatifu ni jambo la muhimu sana. Labda leo iko nafasi hii niwakumbushe watu. Wako Wakristo ambao wana muda mrefu makanisani, lakini wanasema hawajampokea Roho Mtakatifu. Wamo makanisani. Wapendwa, usiache kumpokea Roho Mtakatifu kwa sababu kuna mambo makubwa hapa anasema ataihuisha hata miili yetu. Kwa sababu yeye ndiye aliyemfufua Kristo. Wapendwa, kama sio Roho Mtakatifu, Yesu Kristo asingefufuliwa katika wafu. Lakini kama yule aliyemfufua Yesu sasa anakaa ndani yetu, ataihuisha. Wapendwa, neno kuhuisha ni kinyume cha kuua. Ina maana kama tuna dhambi basi tunatembea tu wafu. Lakini Roho Mtakatifu ndani yetu ataihuisha miili yetu. Lakini anaihuisha miili yetu kwa sababu yeye yuko tayari rohoni kwetu. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa roho anatuhuisha pia. Haleluya. Hawa watu ambao wamo makanisani wanasema hawajapokea Roho Mtakatifu, mimi ninawashangaa. Sijui wachungaji hawajafundisha jambo hili au sielewi ni nini. Lakini mtu yumo kanisani ameshatubu kama Bwana ni Mwokozi wa maisha yake, na huyu ameshakiri kwamba Kristo Yesu atafufuka pamoja naye kwa sababu alikufa pamoja naye. Sasa matokeo yake anasema sijampokea Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie katika Wakorinto wa kwanza sura 12, Biblia inasemaje? Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu. Sikilizeni hii taarifa sasa. Hebu sikilizeni hii taarifa ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anatupa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa. Hakuna mtu anayenena kwa roho wa Mungu kwamba Yesu amelaaniwa. Naendelea, shika hapo. Wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu hapana, ni kwa herufi kubwa, maana ni roho ya Mungu. Kumbe mtu akisema Yesu amelaaniwa, huyu haongozwi na roho ya Mungu, huyu anaongozwa na roho nyingine. Lakini mtu atakaposema Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana, huyu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa kwa habari ya Roho Mtakatifu, kuna kumpokea Roho Mtakatifu na kuna kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa ndani ya makanisa wengi wamepokea Roho Mtakatifu lakini hawajui kama wamempokea Roho Mtakatifu. Oh, haleluya. Ni vizuri ukapokea taarifa hiyo. Wewe umo kanisani muda mrefu, hujanena kwa lugha, hujafurika, hujajazwa, lakini tayari umeshampokea Roho Mtakatifu. Manake ulimkiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wako, tena ukaongozwa kwa sala ya toba, na wengine mpaka mkabatizwa. Wapendwa, wengine wana bahati, anaweza akampokea Roho Mtakatifu leo hii na akajazwa siku hiyo hiyo. Hiyo inatokea. Na wengine wanaweza akampokea Roho Mtakatifu lakini akaja kujazwa siku ya kubatizwa. Anaingizwa ndani ya maji ya kubatizwa, anainuliwa, anatoka ananena. Anatoka amefurika, anatoka amebubujika.
Wapendwa, siku nyingine tutajifunza jinsi gani mtu anayepokea Roho Mtakatifu, matokeo yake baada ya kupokea Roho Mtakatifu, yale yanayofanyika. Wapendwa, kwa hiyo wewe uliyeko kanisani umeshaongozwa kwa sala ya toba, umeshakiri Kristo kama ni Bwana Mwokozi, tayari wewe umempokea Roho Mtakatifu. Lakini unachotakiwa kufanya katika Wakorintho wa kwanza 14, unachotakiwa kukifanya sasa hapa anaposema utafuteni kwanza upendo na kutaka sana karama za rohoni. Yaani wapendwa, tafuteni sana upendo. Huwezi kutafuta karama za rohoni wakati huna upendo. Lazima uwe na upendo ndipo utafute karama za rohoni. Oh, haleluya. Wapendwa, tumeona habari kwamba ataihuisha mili yetu, mili ambayo imekufa katika dhambi, anaifanya upya. Wenzetu wanasema anaipurify, anabadilisha, anaifanya upya, anaihuisha. Ilikuwa katika kufa, anaipeleka katika uzima. Ni kwa sababu aliyemo ndani yetu ni mkuu, ndiye aliyemuinua Kristo Yesu kutoka kaburini. Maneno haya mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia Waisraeli walikuwa kule Rumi, walimwamini Bwana. Na leo hapa tunaambiwa sisi habari hizi. Wapendwa, sisi ni zaidi ya washindi, kwa sababu Bwana Yesu Kristo ndiye aliyeshinda vita kubwa kuliko vita zote, nasema zilizofanyika ulimwenguni, sio duniani tu, lakini ulimwenguni. Hebu tuangalie katika Mathayo 28:18, Biblia inasema Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Alisema hivyo kwa sababu gani? Kazi kubwa aliyofanya msalabani mahali pale tunaiona katika Wakolosai sura 2. Biblia inasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote. Haleluya. Wapendwa, hapa ametaja habari za kutahiriwa. Paulo anasema kutahiriwa na kutokutahiriwa si kitu, wapendwa. Hiyo ilikuwa ni kuonyesha jinsi ilivyo muhimu mtu akishamwamini Kristo basi abatizwe, kwa sababu tohara tunayoitaka hivi sasa ni tohara ya mioyo yetu itahiriwe, sio mwili wetu utahiriwe. Kama ukitahiriwa mwili wetu ni kwenye usafi wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hapa anaendelea kusema katika mstari wa 14, akisha kuzivua enzi na mamlaka, akazifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Oh, haleluya! Yesu Kristo alipoinuliwa Kalvari, amenyosha mikono namna hii, ana maumivu makali, amevikwa taji ya miba, damu inachuruzika, amepigiliwa misumari humu, damu inachuruzika miguuni, damu inatoka, amevunjiwa heshima, ameinuliwa pale. Lakini Bwana, kwa kupigwa kwako mimi nikapata kupona. Kwa kupigwa kwake Bwana Yesu sisi tukapata kupona, tukapata kuwa wazima. Ndipo hapa anasema akisha kuzivua enzi na mamlaka. Wapendwa, kitendo cha kumchukua mahali pale msalabani ni kwa sababu aliivua enzi na mamlaka. Yeye, Biblia inathibitisha sehemu nyingine, ukiangalia katika Mithali sura 8, sasa yeye alikuwa stadi wa kazi. Kabla Bwana hajafanya chochote, kabla Mungu hajaumba kitu chochote, alikuwa furaha yake, akifurahia siku zote mbele zake. Tena Biblia inatuambia katika Injili ya Yohana kwamba hapo mwanzo alikuwepo Neno, naye Neno huyo alikuwa kwa Mungu. Lakini sio hivyo tu, naye alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Wapendwa, yeye ndiyo stadi wa kazi, ndiye alifanya mambo yote. Lakini kumbe katika kitabu cha Waebrania anasema aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Haleluya. Aliona kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akaacha enzi yake, akisha kuivua enzi na mamlaka, akawekwa kama mtu mdogo kabisa, amewekwa pale msalabani, kwa sababu Biblia inasema kwamba amelaaniwa kila angikwaye juu ya msalaba, na ameinuliwa pale Kalvari, lakini ameinuliwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Alitaka kuondoa ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwetu, ile ambayo shetani aliiandika baada ya makosa ya wazazi wetu katika bustani ya Edeni, akaiondoa isiwepo tena. Tena akaigongomea mahali pale msalabani. Maana yake nini kugongomea? Kugongomea ni kupigilia msumari. Wapendwa, katika Waisraeli tunajua kwamba Waisraeli wana tabia, akiwa na deni analiandika, alafu anapigilia msumari kwenye ukuta ili watoto wake na mke wake na familia yote wajue kwamba anadaiwa. Lakini siku akilipa lile deni, anaondoa ile karatasi, alafu anagongomea tena msumari pale kuonyesha kwamba alishalipa. Wapendwa, Yesu Kristo anagongomea msalabani. Ameigongomea ile karatasi ambayo ameshaondoa hati ya mashitaka, anagongomea ushindi wa kwako na wa kwangu mahali pale msalabani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, sisi ni zaidi ya washindi. Tumepata ushindi pale. Yesu Kristo namfananisha na jemadari wa Kirumi ambaye ametoka vitani. Wakishatoka vitani nyakati zile wanapewa taji za namna mbalimbali, Wanapewa medali za aina mbalimbali, wanapewa medali za aina mbalimbali kwa ajili ya ushindi. Lakini sikiliza, Yesu Kristo aliyepigana vita kuliko zote, yeye ni mshindi, ameshinda vita zote. Wapendwa, huyu aliyeshinda vita zote, Bwana wetu Yesu Kristo amepigana ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Lakini anafika mahali sasa anachukua zile medali zote, vile vyote alivyopewa na ushindi ule wote na heshima yote ile, akaichukua akanikabidhi mimi na wewe. Haleluya. Wapendwa, tunapokabidhiwa sisi sasa, ndio maana sisi ni zaidi ya washindi, kwa sababu akishatupa sisi, yeye sasa sio mshindi. Kwa hiyo sisi ni zaidi ya washindi. Wapendwa, sisi ni zaidi ya washindi wote duniani. Kwa sababu gani? Huyu ni mshindi aliyeshinda vita zote kuliko vita zote duniani. Sasa kumbe akinikabidhi mimi, tayari mimi ni natamani kusimama. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kwa sababu sisi ni zaidi ya washindi, wapendwa. Ina maana sisi tumepata nafasi kubwa kwa sababu tumechukua ushindi ule wa Bwana Yesu. Kwa hiyo sisi ni zaidi ya washindi, kwani alishinda kwa ajili yetu na akatukabidhi ushindi wake wote. Ushindi huo wa Bwana Yesu ni faida kwa kila mmoja, lakini ni kila mmoja aliye tayari kupokea. Kwa maana katika Ufunuo Yohana sura 3 mstari wa 20 Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, basi nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye. Wapendwa, neema hii imemwagwa ni wazi kwa kila mmoja. Yesu Kristo hakufa kwa yule anayejiita Mkristo tu, amekufa kwa watu wote duniani. Mungu akubariki sana kwa fundisho hili. Hebu muamini Yesu leo hii. Hebu mkubali upokee ushindi kuliko ushindi wa yeyote ulimwenguni. Mungu akubariki sana. Amen.